Naye waziri wa elimu Ezekiel Machogu amekiri kwamba elimu katika vyuo vikuu ipo katika hatari ya kuporomoka endapo mikakati thabiti haitachukuliwa. Waziri Machogu sasa anapendekeza vyuo vikuu kuwekeza ili kuweza kujisimamia. Francis Mtalaki anaarifu.
Ni katika kongamano la siku mbili lililoleta wakuu wa vyuo vikuu kote nchini, ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu amekiri kwamba uhaba wa fedha katika vyuo vikuu sasa huenda ukaathiri masomo katika ngazi hii.
As of now, we are indebted to the tune of 56 billion money which has accrued over the years in the form of staff pensions, pay as you earn, NHIF, NSSF, we owe various other suppliers monies that we have not paid over the years, and this figure continues going up weekly, monthly, and yearly.
Waziri Machogu badala yake anataka wakuu wa vyuo vikuu kuwa wabunifu zaidi na kuhakikisha kwamba vyuo vikuu kote nchini vinaweza kuweka mikakati ili waweze kupata fedha zaidi na hivyo basi kuweza kujipatia mtaji wa kuendesha vyuo vikuu.
It was expected of us that the universities would do 10% and that the household will do another 10%. So if the household and ourselves were able to get our 20%, the government has given us 48%, that's around 68%. If we play around, we are at 70%. 70% anywhere is a distinction. So what it means is that we are not doing badly. It is only to play around and see and say, how do we do better?
But we also asking universities to come up with innovative ways which they can also be able to generate income, like commercializing research, like what I've said here. A number of them have so much properties, which is debt capital. They should be able to think of ways how they can be able to generate money, entering into public-private partnerships.
Vilevile kaunti za Kwale na Kilifi zimesemekana kuwa nyuma kuhusiana na masuala ya elimu ya msingi, ambapo baadhi ya wanafunzi kufikia sasa hawajaweza kuripoti shuleni.
I think even them, because they have been coming slowly, I think there must be a combination of factors. Other parents say there's still time. They think their pupils can still do some work at home before they report back to school. And that is why I've said it's an assignment we are embarking on, and we are going to inform the chiefs and assistant chiefs in making sure that, like other parts of Kenya, we have 100% transition in Kwale and Kilifi.
Mapendekezo yatakayotolewa katika kongamano hili yanatazamiwa kutoa mwelekeo kuhusiana na vyuo vikuu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.